We sema tukuelekea ushindi wenu wa Jumamosi. Sababu linaeleweka tunashinda. Tuje kwa wingi uwanjani kwa sababu tunaenda kushinda. Kikosi chetu nadhani watu waliona kilichotokea siku ya wenzetu, waliona kilichotokea kwetu. Kwa watu tayari wana ile picha kamili timu gani bora. Kwa hiyo tukutane kwenye ushindi wa Jumamosi.
Na bila kusahau, najua hapa mpo Yanga, mpo Simba. Ukimwona Stani, jua umemuona mshabiki wa Simba die hard. Die. Ukimwona Tundaman nadhani ashaonekana kuna matukio kibao, ni die hard. Ukiniona mimi, so sije baadaye tukaja tukaulizana maswali ambayo hayafanani na mimi ambavyo najipresent kwenu. Sawa jamani? When you see me, ni hataki kwa sababu unajua mimi ni Simba. Right? Siku namuona Stan, muhataki kwa sababu unajua yeye ni Simba. Tena kama unamuuliza utakuwa ni mtani, mchokonyoe kweli. Sawa jamani? Yaani people inabidi ijue kwamba sisi ni die hard. Mpaka yametukuta haya ni kwa sababu tumejitoa. Sababu ya kujitoa, na ndio maana mkaona kimeleta kutukuta kitu kama hichi.
Mtu kuingia kwenye jeneza sio mchezo.
Hivyo unaweza kaingia kwenye jeneza. For example tu tuichukulie kwamba okay sawa tunafanya masiara. Haya, unaingiaje kwenye jeneza? Mambo ya Allah Allah la ilaha illallah. Saa 7 mchana watu wanakuaisha. Lakini kwa sababu ya mapenzi ya Simba
Na mapenzi ya kazi yake.
na mapenzi ya kazi, kutaka kuionyesha sanaa yetu tunaweza tukajitoa kiasi gani. Tunda aliingia kwenye jeneza.
Mechi ya Simba na Yanga huwa ni tofauti sana. Kwa nini unajiamini kwamba unaenda kushinda?
Kujiamini kupo, kujiamini kupo. Mimi nadhani hata wewe unajiamini ndio maana unaniuliza. Right? Kama huwezi kujiamini basi wewe sio mwanadamu uliokamilika. Matokeo ya uaga yanakuja dakika 90. Hususan mchezo wa mpira una matokeo matatu. Ila kama siwezi kujiamini mimi, unataka nani ajiamini? Mimi najiamini kwa sababu naweza na nitaweza kuitumikia hiyo nafasi ya kunifanya mimi nifurahi. Ikitokea matokeo yameenda tofauti, yanakuja yule jamaa nani yule, msemeni yote, sitaki kusema mimi. Nani yule, msemeni basi.
Ondoka.
Yanakuja ya Mandonga, unajiamini end of the day za uso. So yeah, hiyo ni tuichukulie tu imekaa, sija nawe kawa issue, tuichukulie imekuja kimasiara kwa sababu Mandonga amejitangaza yeye ni mwananchi, kwa ni mtani. Sija akatokea ya Mandonga, lakini sisi tunajiamini 99%. Moja tunamwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo mtoa na mchukuaji.
Stan, kwenye kikosi cha Yanga ni mchezaji gani ambaye unamhofia kuelekea tarehe 13?
Kwa sasa hivi hakuna, naona wote kama za dogoli tu.
Pia swali kwa Stani, labda unamwambia nini sasa Haji Manara, kwa sababu Jumamosi inawezekana na yeye atawepo pale, mtakutana, unamwambia chochote
Sasa tukakutana vipi yule haruhusiwi kufika?
Kama shabiki anaweza kuingia.
Yule haruhusiwi hata kushika mpira. Yule anajitoa akili tu, lakini haruhusiwi hata kushika mpira.
Hata kuingia kwenye geti.
Yaani hata kuingia pale haruhusiwi. Siku ile yenyewe aliruka ukuta.
Taifa haimtambui, yani haimtaki. Sio taifa tu, viwanja vyote, yani hata vile vya ndimu havimuhitaji kwa sababu nini TFF imemfungia kujihusisha na hayo mambo. Yaani sawa sawa mimi BASATA wananiambia nisijihusishe na muziki. Kwa mimi hata kwenye show za watu sitaki kuonekana, sio show yangu tu.
Huyo hawezi kuingia tena kwenye jeneza.